Kuwazuia watu, wanawaamuru watu, wanawaagiza, yani wanawaamuru, maana ni amri. Wanajiwekea na kujitungia maneno ya amri, kuamrisha watu wasile vyakula fulani fulani. Hapo tunapoona mahali pa namna hiyo, tayari hiyo ni indicator, hiyo ni ishara ya kuonyesha mahali pa namna hiyo pana walimu wa uongo. Amen. Kwa sababu Yesu alipokufa pale msalabani alivitakasa vitu vyote, kama ambavyo alitupatanisha sisi watu wa mataifa na yeye Mungu, mpaka hapana uadui tena, tukawa ni taifa la Mungu pia, na hivyo ni watoto wa Mungu kwa neema hii. Na wanyama wote waliokatazwa katika Agano la Kale Mungu alitakasa. Amen. Alitupatia kila kiumbe kipate kuwa chakula kwa ajili ya watoto wake. Amen. Amen. Amen, Jose. Na Mungu alipokuwa anawaambia msile hivi, msile nyama hii, msile nguruwe, msile hiki, maandiko yanaelezea ilikuwa ni kwa mfano wa Mungu aliwakataza wasichangamane na kuiga na kufuata tamaduni za mataifa ambao hawana Mungu, waabudu miungu, watu ambao walikuwa wako mbali na Mungu. Mungu alikuwa si Mungu wao. Ndio ilikuwa Mungu anamaanisha hivyo katika nyakati hizo. Ndio maana hata Petro, Mungu alipotaka aende kwa Kornelio, mtu wa mataifa, mtu ambaye alikuwa hana Mungu, Biblia inasema kabla ya kwenda kule akamletea orodha ya wanyama, akamwambia unatakiwa kula. Petro akasema, Bwana, sijapata kula, au kwangu ni najisi, kwa sababu alikuwa anashika Torati. Yesu akaanza kumfundisha kwamba sasa agano la kale limepita, sasa ni mambo mapya. Amen. Yeremia 31 mstari wa 31, Biblia inasema nitafanya agano jipya, si kama lile nililoagana na baba zao, ambalo nilikuwa mume kwao, nalo walilivunja. Atafanya agano jipya. Agano jipya. Naweza kutufungulia kwa haraka haraka hapo tukajikumbusha, kijua kabisa kwamba agano la kale na agano jipya ni vitu viwili ambavyo vimetofauti, ni tofauti. Mungu amekuja kuboresha zaidi. Amen. Nimekuja kuboresha zaidi agano jipya, limeiboresha agano la kale. Ndio maana zamani walikuwa wanatoa kafara mbuzi, kondoo ili mtu apatane na Mungu. Yesu akaja kuboresha zaidi kwa kutoa uhai wake ili iwe ondoleo damu yake kwa watu wengi. Haleluya. Haleluya. Haleluya Jose. Haleluya Jose. Yesu akaja kuliboresha zaidi agano lile, na maandiko yanasema kama lile agano la kale lingekuwa limekamilika, halina mapungufu yoyote, lisingehitajika agano jipya tena. Amen. Amen. Kwa sababu ya mapungufu yalikuwepo kule kwenye agano la kale, ndiposa kwa rehema za Mungu na kwa neema yake Mungu akatuletea agano jipya ili lisawazishe, litengeneze, likamilishe, liboreshe agano lile la kale katika jina la Yesu. Mungu kupitia Musa alimpa amri 10 Musa. Yesu analiboresha. Yesu analiboresha. Anatupa amri mbili zilizo kuu, nazo ni nini? Kwa sauti,
Mpende Bwana Mungu wako.
Mpende Bwana Mungu wako kwa nini?
Moyo wako.
Kwa moyo wako wote, alafu kwa akili zako zote, alafu kwa nguvu zako zote. Na amri ya pili.